Oh yeah, ni time ya E-News Big Stories, yeah, kutoka pande za Bongo. Yo, front page inamhusu mwanadada Maua Sama. Hey man, kupata ustaa kama alonao haikuwa kazi ndogo bila kutumia kiki. How? So nakutana kwanza Wakabet for now ndo betting company kutoka Tanzania ambayo inaongoza kwa kutoa ads ambazo zinakufanya ushinde mchele mwingi zaidi mpaka milioni 200 unaweza kujishindia kutoka Wakabet. How? Ingia sehemu ya kujisajili sasa hivi. Hey man, andika jina lako, nambari yako ya simu, nambari yako ya siri. Baada ya hapo utakutana na sehemu imeandikwa key code ambayo utaingiza neno EATV, yani East Africa Television. Then baada ya hapo utakuwa umepata asilimia 100 moko ya bonus ya Wakabet kupitia Teleza bonus na Karibu bonus. Kwa hiyo jisajili mapema ili upige mchele mapema kutokana na mikeka ambayo utakuwa umeitandika. Nafahamu kwamba ma UEFA yanaendelea, ma EPL, umeona ma VPL, kwa hiyo jishindie hela nyingi zaidi kutoka Wakabet. Usifanye kama sehemu ya starehe, ifanye kama sehemu fulani hivi ambayo unajaribu bahati yako, lakini pia usifanye kama sehemu ya ajira. Do Maua Sama kwenye E-News anasema kwamba kufikia sehemu ambayo amefika yeye haikuwa bahati kama mtu hajatumia kiki. Umeona? Anasema yani ni kama Mungu tu amemjalia, ni kama Mungu tu ameonyesha njia, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye sasa hivi kwenye pika ambayo yuko nayo mwenyewe anashangaa imekuwaje, kwa sababu wengi ambao wanafanikiwa kama yeye ni wale ambao wametumia kiki. Lakini pia anachodai yeye Maua Sama ni kwamba ambacho hajawaangusha mashabiki wake ni kwamba hajawahi kuachia ngoma mbaya, ni mfululizo wa ngoma kali tu, ndio maana amefika hapa ambapo alipo. Das Maua Sama kupitia E-News.
Unasema hujui usemeje, una maana gani?
Sijui nisemeje kwa sababu ni mapenzi ya Mungu na
Kuna ugumu wote ambao umeupata wewe kuhakikisha kwamba unapewa hii heshima ya Bongo Flava kwa ngoma nzuri?
ugumu unakuwepo na unakuwepo sana kwa sababu challenges kama hivi unavyoona. Yes.
Challenge gani ambayo umeipata kubwa?
Hakuna kazi rahisi. Yaani hicho nachoweza kukwambia, hakuna kitu kirahisi, na mimi nipo kwenye game zaidi ya miaka 5 tuseme.
Na umepewa heshima bila kiki. Unatamani labda unahisi ungetumia kiki ungepata hii diva mapema zaidi?
Sidhani, kwa sababu I've always been me, na kama unavyoona hapa sasa hivi nimekuwa hivi nilivyo na sijafanya chochote na nimeweza kupata hiyo heshima. It means ni uwezo wa Mwenyezi Mungu na ni kipaji, na kama hivyo unavyoona. So I think sijui na wote wanafanya vizuri, kila mtu anafanya vizuri kama unavyoona, na kila mtu ana nyimbo kali, lakini hiyo nimeweza kupewa mimi, so kwa nini sipokee?
Lakini ni ngumu kupata heshima. Kwa hiyo lakini ni ngumu, sio rahisi.
Sio rahisi. Yeah.
Hii heshima ambayo Maua Sama ameipata labda ni wazazi, dini, imani, kitu gani kilikupelekea kwamba mimi nakomaa tu kibishi japo ni ngumu, sifanyi kiki mpaka nifike?
Hivyo hivyo kwa kweli.
Ni nini? Wazazi?
Sijui niseme.
Imani ya dini?
I don't know. Yaani vyote vyote kwa pamoja.
Roho yako?
Wazazi wangu pia wamenilea vizuri obviously. Mashabiki zangu wamenipokea vizuri kabisa, na Mungu pia ameweza kunifanya nifike hapa nilipo. Yeye ndo kila kitu. So yeah.
So yani hujui kwa nini Maua Sama amepewa heshima bila kiki?
Kwa sababu pengine nimeweza kumaintain, sio kitu rahisi. Nimeweza kumaintain na nimeweza kuhakikisha nafikisha kile mimi nilikuwa naimba good music toka naanza mpaka sasa hivi, na mashabiki wamepokea. So I think yeah.
Ulikopita kote Maua Sama, ni kitu gani ambacho unakijutia mpaka leo unapewa huu diva, lakini unasema kile nilikifanya afu kikawa public mimi kiliniuma
Kila mtu ana disadvantages na advantages. Kila mtu ana faida na hasara, na pia kila mtu ana mazuri na mabaya.
kilichowahi kukuumiza sana,
So, sio perfect, I make mistakes. Vitu vingi ambavyo tunafanya, hakuna ambacho nimewahi kufanya kibaya kikaenda public.
ambacho kilienda public na kikakuumiza?
Hamna.
Ni mambo ya kawaida tu.
Yeah.
I'm sure hauko single.
Obviously.
Hatujawahi kumfahamu baby wako ile rasmi Maua Sama. Kwa nini?
Mbona mimi sijawahi kumfahamu baby wako? Hebu niambie kwa nini?
Mimi sio maarufu mshikaji wangu.
Ah, wewe maarufu umeshika nani mic nzuri kabisa. Hebu unanisema nini wewe?
Kwa nini upendi kutuambia? Watu maarufu wengi wamekuwa wakitumia pia upande wa pili kuwapatia followers na nini na nini. Kwa nini
Mimi followers ninao. Na muziki mzuri ninao, mashabiki wanaelewa kama hivyo. Sidhani
unahisi boy wako hawezi kuongeza chochote kwenye mziki wako akitokea?
anaweza kuongeza kitu kwenye maisha yangu.
Lakini
It's for me, not you guys. So leave me alone. Okay?
mwanaume wako ni wa aina gani? Six pack?
Naomba niache kidogo.